Gĩtũmi gĩa twĩte gĩbindi gĩkĩ Mũtumia Ngatha nĩ tondũ kũringana na ciugo iria akoretwo agĩtuonia, atuonetie ta mũtumia tarĩ we backbone ya family, na agatwĩra atĩ Ngai ombire mũtumia ta mũteithia wa mũthuri, na nĩ akoretwo agĩtũbundithia maũndũ ma ũngai. We waingĩra mũthenya wa mbere wĩ wa mbere, nĩ atũbundithĩtie maũndũ ma Ngai na agatwĩra Ngai nĩwe kĩhumo gĩa family, na agatũruta ũhoro wa mũtumia ũrĩa angĩcokeria mũthuri wake, mũthuri wake aigĩte mũtumia wa na nja. Nĩ atũbundithĩtie ũhoro wa ciana, nĩ atũrutĩte ũhoro wa atungatĩri, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atũrutire, kiumia kĩu kĩhĩtũku atũrutire ũhoro wa atungatĩri arĩa matũmagĩra airĩtu a kanitha ũru, na nĩ atwĩrire ũrĩa tũngĩmethema, na akĩhe ahunjia acio ũrĩa mangĩcokerera Ngai na matige waganu, tondũ merĩtwo wĩra wao nĩ kũrĩithia mbũri no ti gũcirĩa kana gũcinina, tondũ nĩ arĩithia a mbũri. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ agũtwĩra ũhoro wa rĩrĩ, mũirĩtu kana mũtumia akoragwo aigĩte hihi ndũgũ kana anakorwo aigĩte ndũgũ na pastor, kana mũirĩtu magĩthiĩ na pastor, kana na pastor ũcio akĩgĩa mwana. Na rĩu rĩ, airĩtu ta acio matũraga mamakagia mapasta, makamwĩra karwĩmbo karĩa ka no nguga, wahutia nĩ nguga. Na nĩ tũkwaragia ũhoro wao tũkona atĩ rĩu mũhunjia rĩ, nĩ ekire mahĩtia macio na nĩ mekĩkire na mwana nĩ aciarirwo na mwana ũcio ndangĩteo. Na kwĩ airĩtu matũraga nginya kwa ũndũ wa mohoro makenda gũcuka airĩtu, ahunjia matindaga makĩmamakia. Rĩu ngwendaga atwĩre atĩrĩrĩ, we wĩ ta mũirĩtu na kĩko kĩu nĩ gĩekĩkire na nĩ waiguire wĩ betrayed, warĩkia kũ realize pastor ena mũtumia na ndangĩte mũtumia wake nĩ tondũ waku, na hihi ngwatanĩro yaku nake nĩ yakinyĩte handũ ũkagĩa mwana. Na oho nĩ egũtwĩra atĩrĩrĩ, nĩ egũkorwo agĩtara airĩtu arĩa me hakuhĩ kũingĩra mĩtego-inĩ ĩyo, na tũgacokia ngatho na tũgakwĩra ũikarĩre njũng'wa yaku, nĩ tondũ ũndũ ũrĩa tũraria haha no gwĩkĩkĩre kana no wĩkĩkĩre mũndũ ũĩ, na ciugo ici aragũtara nacio cia Ngai rĩ, no cio ũngĩthiĩ wĩre mũndũ ũcio, na tũkĩrĩrie nginya mwana ũcio akĩmwĩre, atwĩre ũrĩa mũndũ angĩka na mwana ta ũcio, tondũ mwana ta ũcio rĩ, ndũthiĩ ũkĩraga andũ atĩ mwana ũyũ nĩ wa pastor, tondũ namenya pastor ena rĩtwa na nĩ mũndũ wa Ngai na gũtirĩ mũndũ ũtehagia. Rĩu nĩkĩo tũkwendaga mũthenya wa ũmũthĩ atũtare, atwĩre ũrĩa tũngĩka, na atare andũ acio matũraga matarĩ kũthira pastor, wauga nĩ nguga, andũ arĩa matiraga hutia kauge, nĩgetha mamenye ũrĩa angĩka. Na pastor ta ũcio, ũndũ ta ũcio angĩrĩkia gwĩka rĩ, angĩka atĩa ona aherete Ngai rĩ, tondũ consequences mwana eho rĩ, kũngĩthiĩ atĩa. Reke anjĩrĩrie na gũtũhoera, acoke nĩ agũtwĩra kĩrĩa kĩngĩ kĩerũ atũreheire, na ndagũkaribisha na ndakwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ ta Riri TV nĩ tũingĩrĩte gwa Kuza Award, na nĩ tũrakũhoya kura yaku na gũtũma SMS yaku nĩ tũhũ mũtheri. Ũgũthiĩ kũrĩa kwa SMS wandĩke rĩtwa Kuza, ũtũme gwĩ 1561, 1560 01, ũtwandĩkĩre he ciũria inya ũkũrio, he mĩtaratara ĩ hau, na nĩ hegũkinya handũ ũrio regional TV ĩrĩa wendete free to air, wandĩke Riri TV, na nĩgetha ũtũingĩrie thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano-inĩ, na twahotana rĩ, onawe wa mũtumia ngatha nĩ ũkũhotana. Ũcoke ũtwandĩkĩre uge waku ũrĩa ndungata Ngai ĩgũthiĩ ĩgĩtũbundithagia maũndũ ma Ngai, kĩrĩa ũrathoma ũtũtũmĩre kũrĩa gwa Facebook nĩkuo Riri TV, na kana ũtwandĩkĩre namba icio ci hau ũguo, hena namba yake na hena namba twaigĩra hau ya Riri TV, na nĩtũgũthoma na tũ mention wĩ hamwe na ithuĩ, na harĩa ũrathimĩrwo wĩtĩkĩre kiugo kĩa Ngai gĩgũtare. Karibu ndungata Ngai ũtũhoere na ũtwĩre kĩrĩa wĩnakĩo mũthenya wa ũmũthĩ.
Amen. Wacheni tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru ni kwa sababu ya kutuhifadhi Bwana wa majeshi tangu Monday iliyopita. Asante ni kwa sababu ya kutuweka hai na kutuleta pamoja mara tena. Baba, ni asante ni kwa sababu ya kutuepushanisha na mambo mengi. Tunakushukuru pia ni kwa sababu ya watazamaji na wasikilizaji. Bwana wa majeshi, tunakushukuru ni kwa sababu ya wengi ambao wanauliza maswali, na tuko na imani ya kwamba Mungu ishie milele unaendelea kuwajibu na wanaendelea kurekebika katika jina la Yesu. Bwana wa majeshi, sisi tunajua hatuwezi bila wewe. Na Bwana wa majeshi, ninakuomba katika jina la Yesu Kristo, ninahitaji ufunuo wako Bwana, ni kwa sababu ninajua ninanena na mioyo ambayo imekwazika na mioyo ambayo ina maswali. Bwana wa majeshi, ninaomba katika jina la Yesu Kristo, na kama kila wakati vile ulivyoona Bwana Mungu ishie milele na kumtumia mtu ili akaweza kuleta uwiano kati yako na watu wako, Baba, ninaomba katika jina la Yesu Kristo, msimu huu, wakati watu wa Mungu wamepotoka, wakati watumishi wa Mungu wamepita njia isiyofaa, wakati Mungu ishie milele, neno lako liko wazi ya kwamba utawachukua kondoo zako na kuwalinda Walisha Bwana wa majeshi, ninaomba hata sasa Mungu ishie milele, ikakupendeze kuachilia neno la wakati, ili kanisa lako likaweze kuwa na usafi katika jina la Yesu Kristo. Mimi ni mwanadamu tu Bwana wa majeshi, na mitego walioanguka hata mimi ninaweza nikaanguka, lakini jioni ya leo nitanena kama Paulo aliposema ya kwamba anatamani kumjua Yesu na anatamani kuzijua nguvu ambazo zilimfufua katika kaburi katika jina la Yesu. Ninatamani wakati huu Bwana Mungu ishie milele ukanipe nguvu za kweli katika roho katika jina la Yesu. Na kwa hivyo tunaomba Mungu ishie milele, tunapoanza kuongea habari ya neno lako, wacha Mungu ukafungue masikio ya kiroho katika kila mmoja, ili tukaweze kupona pamoja katika jina la Yesu. Baba, ninatuma uponyaji kwa moyo wa mwanadamu ambao anaumia. Ninatuma Bwana wa majeshi uponyaji kwa mchungaji ambao alijikuta ameingia katika mambo ya anasa bila kujua katika jina la Yesu. Ni kwa sababu maandiko inasema kazi ya shetani ni kumpiga mchungaji ili akaweze kutawanya kondoo. Tunajua mapepo iko katika kazi, tunajua shetani hapendezwi na kazi ambayo mchungaji anayoifanya, na ndiyo sababu mara mingi tunapata mambo yanafanyika yasiyokupendeza Bwana. Na kwa hivyo tunaomba kwa pamoja ukatusaidie Bwana, ukatuwezeshe Jehova, ukatushike na mkono wako Mungu, ukarekebishe tabia zetu na ukatuite katika njia zako kwa utukufu wa jina la Yesu. Barikiwa Bwana wa majeshi na uinuliwe, na tunaomba katika jina la Yesu ukatembee pamoja nasi na ukamalize pamoja nasi kwa utukufu wa jina la Yesu. Tubariki pamoja na wakubwa wale ambao wamewezesha vipindi hivi kupeperushwa hewani. Bwana wa majeshi, tunawaombea baraka na milango ya ajabu ikafunguke mbele zao katika jina la Yesu. Na zaidi ya yote, kama vile kila wakati huwa tunakuomba kulingana na neno lako, maandiko inasema ya kwamba ulipomtuma Ibrahimu na ukamwambia ya kwamba watakaye kulaani mimi Mungu nitawalaani, na wale watakubariki hata mimi Mungu nitawabariki. Bariki wote ambao wako na nia njema na dua njema na maombi mazuri, ni kwa sababu ya station hii Bwana, wabariki na uwatengeneze njia. Maadui wote Bwana wa majeshi tunawaleta kwa meza yako wewe Bwana, ukatengeneze njia, ni kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Inuliwa na upewe sifa, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba hata na kuamini.
Amen.
Amen. Amen. Karibuni mara tena katika kipindi hiki. Ninatumaini kabisa na moyo wangu ya kwamba Mungu amewaweka salama na Mungu amelinda wokovu wenu, na kwa hivyo tuko tayari kuendelea na kuwapatia kile Mungu ametusaidia. Wakati tulimalizana mara ya mwisho, tulikuwa tunaongea, tulikuwa tunajibu swali ya ndugu mmoja ambao ni mchungaji. Alikuwa anasema ya kwamba mke wake alikuwa kisirani mara tatu, alijaribu kumuua, akaoa mke wa pili, na hatukujua, sijui kama alijibu hayo maswali, hatukujua alimuoa vipi, alimchukua akamuingisha kwa nyumba, alimpeleka kwa madhabahu, aliombewa katika njia zinazostahili, walimalizana na mke wa kwanza, lakini tukawa tumemjibu. Na basi tukawa tuna maswali ya kuwa wachungaji wale ambao tunaona shetani ameingia kabisa, na wengine ni kukosa kukomaa, na wengine ni kukosa kuwa transformed. Kwa sababu wakati umeitwa kama mchungaji ama wakati umeitwa kama mhubiri, wakati umeitwa kama mtu unayeongoza watu katika njia za Mungu, maandiko inasema ya kwamba ni vizuri ukuwe transformed inside out, ili ikuwe yale mambo ambayo yanasumbua ulimwengu wewe haikusumbui. Na ndiposa maandiko inasema ya kwamba kwa sababu mlikufa pamoja na Kristo, tumefufuka pamoja na yeye. Kwa hivyo tulikufa katika dhambi na tamaa za ulimwengu huu, na tukafufuka katika usafi ambao tunaopata katika neno la Bwana. Na kwa hivyo wengi wanaanguka ni kwa Mchungaji ambaye amehusikana na vijana wale wanamsaidia, ama mwanaume yule ni mchungaji ambaye amehusikana na wasichana wale wanampa usaidizi pale kanisani. Huenda wengi walipata watoto na tukawa tukijiuliza, basi watoto hawa watafanywa nini? Ama wasichana hawa watafanywa nini? Ama kijana huyu atasema nini? Na zaidi ya yote, kabla tujibu msichana ambaye ako na mtoto wa mchungaji, ama saa hizi ako na mimba ya mchungaji, ama ametoa mimba ya wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka tuwe makini sana, ni kwa sababu jambo hili linamhuzunisha Mungu. Jambo hili linaweka huzuni katika moyo wa Mungu. Watu wale alikusudia wakaikomboe dunia ndio wanaendelea kuiangamiza dunia. Na kando na wasichana kuzaliwa, mchungaji unayenitazama, ninataka nikuambie hivi, kando na kuwa urafiki na wasichana, wale washirika wako katika kanisa wanaona matendo unayoyatenda. Na kumbuka kuna watu walihubiriwa na wakaokoka katika ile kanisa. Wanapotazama mienendo yako, unasulutisha wengi na unasababisha wengi kuanguka na kurudia dunia. Na Mungu afurahishwi na jambo hilo, kwa sababu kama Mungu atamtoa mtu katika dunia amlete katika nyumba ya Mungu, na yule mtu ni kwa sababu bado hajakomaa katika mambo ya Mungu, bado hajafunzwa, hajapelekwa through discipleship ili aelewe a true disciple of Christ is the one who looks like how. Na wewe bado unaendelea kumpeleka katika njia za kupotea. Kama alikuwa ametoka katika dunia akiwa amekibishwa na magonjwa, akiwa amekibishwa na mapepo, akiwa amekibishwa na maroho ya usherati na maroho ya ulevi, na anaingia katika nyumba ya Mungu ambao wewe ndiye unahubiri na umekamatwa na maroho ya usherati, wewe unabomoa nyumba ya Mungu, unasababisha wale watu waanguke tena. Ninakuuliza wewe mchungaji, unaweza ukaenda kwa yule alikumwagilia mafuta na ukamuuliza mawaidha, na yeye mshirika ambaye umesulutisha akaanguka kwa usherati, umelala na msichana wa mtu, umelala na bibi ya mtu, umeangusha watu, au watu unachunga, unataka waende wapi? Nilisema ya kwamba mimi ninaongea the mind of Christ. I am a voice of God. Na mimi sitaogopa kama mtanipiga, na mimi sitaogopa kama mtaniletea shida. Aliyeweka sauti hii katika roho yangu na akafungua njia hii, ana uwezo wa kutetea kazi yake. Ninasema hivi, wewe mchungaji ambaye unatumika na shetani kuyafanya mambo maovu katika nyumba ya Mungu, ujue unapotosha watoto wa Mungu, na hesabu ya waliopotea itaulizwa wewe. Na ni makosa wakati wewe ni mchungaji, na usifikirie mambo ambayo unayafanya watu hawajui. Katika hiyo kanisa unachunga, kuna watu wengi wanaongeleshwa na Roho Mungu, kuna watu wengi wanaota ndoto. Chunga, chunga kabla ghadhabu ya Mungu ikuangukie. Equally ninajua kuna wachungaji wamekana miili zao na wameamua kufanya kazi ya Mungu. Ni I salute you men of God, I salute you women of God, ambao mnajua katika kila wakati Mungu anatafuta watu watakaosimama katika pengo, watakaokataana na miili zao, watakaokataana na raha za dunia hii, ili waone kuna kizazi kimeinuliwa. Mungu wa amani abariki wachungaji hao ambao wamesulutisha miili zao, wameamua 100 kwa 100 watamfanyia Mungu kazi. Na kwa upesi sana ninataka tuingie tuone watoto ambao wanaopatikana katika uhusiano wa mchungaji na mwanamke yeyote, akuwe wa nje ya kanisa ama awe ndani ya Na tusome pamoja na wewe. Nitasoma Mwanzo 6 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Watu walipoanza kuongezeka idadi katika uso wa dunia na watoto wa kike wakazaliwa kwao, wana wa Mungu wakaona kuwa hao binti za wanadamu walikuwa wazuri wa sura, wakaoa yeyote miongoni mwao waliyechagua. Ndipo Mungu akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye ni wa kufa, siku zake zitakuwa miaka 120. Wanafili walikuweko duniani siku hizo, na baadaye hao wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu na kuzaa nao, Wanefili walikuwa mashujaa na watu waliojulikana wa zamani hizo. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma kwa Kiingereza. Maandiko inasema ya kwamba Genesis 6:1. Wacha nisome verses 3 and 4. Then the Lord said, my spirit will not put up with human for such a long time, for they are only mortal flesh. In the future they will live no more than 120 years. In those days and even afterwards, giant lived on the earth. For whenever the sons of God had intercourse with human women, they gave birth to children who became the heroes mentioned in the legend of the old. Hallelujah. Maandiko inasema ya kwamba wakati Mungu alimaliza kuumba ulimwengu, maandiko inasema kutoka pale tulianza, maana tulisema Mungu ni wa kizazi na Mungu ni wa jamii. Maandiko inasema wakati Kaini alianguka pamoja na mke wake, walipozaa walimzaa Kaini na wakamzaa Abeli. Kaini ndiye alikuwa mzaliwa wa kwanza wa kizazi ambacho kilikuwa kimeanguka, kizazi ambacho kilikuwa kimemkataa Mungu, kizazi ambacho kilikuwa kisikii, kizazi ambacho kilijaa na kichwa ngumu. Na maandiko inasema wakati Kaini alizaliwa, wakawa wanapeleka dhabihu, mnajua hiyo, na walipopeleka ya Abeli ikakubalika, ya Kaini ikakataliwa, na Kaini akaingiwa na uovu katika moyo wake na akamuua Abeli. Alipomuua Mungu akamlaani na akamtupa na akamtoa na akamkana na akamwekea laana za aina yake. Na maandiko inasema Kaini alienda na baadaye akaoa na akawa na kizazi. Na maandiko inasema ya kwamba basi wakati Adamu na mke wake baada ya kumzaa Kaini na hizo kizanga, walijaliwa tena na mtoto alikuwa anaitwa Seth. Na maandiko inasema ya kwamba Seth alikuwa mcha Mungu, na kwa hivyo alipeleka jamii yake katika kumuhofu Mungu. Na maandiko inasema ya kwamba kwa sababu Kaini alikuwa ameoa na akazaa, Seth naye alioa kizazi cha Mungu akazaa. Kaini alienda kuzaa kizazi kimelaaniwa, kizazi kimekataliwa, kizazi kimetupiliwa mbali na Mungu, na kwa hivyo kilikuwa kizazi kiovu kuliko Kaini mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo maandiko inasema ya kwamba nyakati hizo katika chapter 6 wanadamu wakawa wameongezeka, yaani wamezaana kule na wamezaana humu, na wakaendelea kuwa wanazaana. Na kwa hivyo wana wa Mungu, yaani wana wa Seth ambao walikuwa wanamuogopa Mungu, wakaanza kuitamari na watoto wa Kaini.
Mungu, lakini Mungu akaamua kuangamiza ulimwengu na maji mengi. Yaani pale ndio tunasoma about the flood. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie mchungaji, niko kwako, na wewe mwanamke ambao umezaa mtoto na mchungaji, na wewe mchungaji unanyemelea msichana, na wewe mchungaji utasulubisha mwili wako. Ninataka nikwambie, wakati wote unalala na msichana wa kanisani ama na mama yeyote, ama wewe mchungaji unatembea mjini unaweka mwanamke, ninataka nikwambie umezaa manefili. Haleluya! Na kama kuna msichana unanisikia na uko na mtoto wa mchungaji, ninajua mara kwa mara katika hasira zako pengine uliongea ukasema ule mchungaji ambaye wanahubiri huyo ndiye baba yake. Tumeona wengi wameingia kwa maruninga wakistakiwa na hawa wasichana, maana hawawasaidii. Mwanamke, wacha nikwambie, umezaa nefili. Haleluya, haleluya! Umezaa mnefili, umezaa mtu ambaye atapigana na kazi ya Mungu kwa sababu amekataliwa na baba, na baba ni mchungaji, amekataliwa na baba, na baba ni mzee wa kanisa, amekataliwa na baba, na baba ni mtumishi wa Mungu. Kwa sababu ya kukataliwa na kujua hata wachungaji, hata mafathers. Wacha niongee na wewe father, wewe ambao unajiita father wa kanisa, ambaye hujaoa, umejitenga, unakaa kama Paulo, wale watoto umezaa ndio wanahangaisha dunia. Maandiko inasema manefili walikuwa wabaya. Angalia Goliathi alikuwa anawatusi wana wa Israeli, alisimama na kumtusi Mungu. Wewe unazaa mnefili. Sikiliza nikwambie mwanamke ambaye uko na uhusiano na mchungaji, ndani yako wewe tayari ni nefili, na kile utakachokitoa kitakuwa kimnefili. Na ndio maana dunia imeharibika. Sijui mtaambiwa na lugha gani. Wachungaji, ninawasihi katika jina la Yesu, sulubisheni miili yenu. Na wale wachungaji ambao hawajakomaa kutumwa wasijaribu kufunguliwa makanisa, maana wataenda kule watazaa manefili, na kuna wakati utakuja tukue hatuna pahali tunaweza tukapitia. Kwa nini mchungaji unataka kutesa mtoto? Kwa nini wewe hata kama hukujua, mbona unaendelea kutaka kuiharibu kazi ya Mungu? Na maandiko inasema wakati Mungu alikasirika alimaliza ulimwengu, maana alijua wakati hicho kizazi kitaendelea kitaharibu dunia, kitaharibu makusudi ya Mungu. And no wonder Mungu alitaka another generation ya kutoka kwa Nuhu. Nuhu ambaye alikuwa amewazaa watoto ambao alikuwa amewafunza njia za Mungu na njia za kumwabudu Mungu. Basi wacha kujifurahisha, wachana na huyo msichana, wachana na hizo vituko. Wewe unataka kuanza kizazi kibaya duniani. Ebu kwa dakika kidogo, wewe mchungaji unanisikiliza, ama wewe msichana umezaa na mchungaji, kwa sababu mnakuanga mnajuana, hebu anza kuhesabia mchungaji wako ako na manefili wangapi. Mchungaji wa Mungu, umezaa kizazi kiovu, watoto wangapi? Umezalisha wamama wangapi? Ninataka niseme hicho kizazi kinapatikana katikati ya mchungaji na mtu ako kanisani na mtu ako katika ulimwengu. Tunazaa kizazi ambacho ndicho kinapiga kanisa hata leo. Na tutaanza kufanya utafiti, ninapata ufunuo.
Ninakuomba ubadilike leo na tuamue ya kwamba manefili wale wote ambao wamezaliwa, majitu ya watoto ambao ndio wanabuni manguo zile mbaya, kizazi ambacho kimeharibika. Tukifanya census saa hii, tukisema katika hii mitandao, watoto wote wale wanajua ni watoto wa wachungaji, watume message katika hii mtandao. Wale watoto watatuma ambao wanateseka na mchungaji hana haja nao ni wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua hata kuna mtoto ananiangalia, anajua baba yake anapatikana kwa TV na mama yake hana pesa ya kuenda kustaki huyo mchungaji, na huyo mtoto ako katika kilio. Ni kwa sababu wewe kazi yako ni kupeleka mbegu za majitu ambao wanatesa mwili wa Kristo. Tazama vile Goliathi, ukitaka kujua wale watoto umezaa na hao wasichana unawaita hiyo majina, ujue, angalia Goliathi na vituko zake. Goliathi alikuwa hamheshimu Mungu, alimtukana Mungu wa Israeli. Sikiliza nikwambie, wachana na hayo mambo mchungaji. Wewe mama mchungaji, wachana na hiyo mambo, ni kwa sababu wewe ninakwambia hivi, utabebwa na maji ya ghadhabu ya Mungu. Wakati Mungu alikasirika zaidi, aliwamaliza, aliwabomoa, aliwamaliza na maji na akamuokoa Noa. Mchungaji, tegea pale ili nikwambie pia wale wasichana unalalanga nao na unatupa mbegu yako chini ili wasizae. Tegea hapo nikwambie, pahali hao watoto wako wa mbegu unaangushanga, pahali wanaendanga, na wale ambao wanatoleangwa mimba, pahali wanaendanga, katika jina la Yesu Kristo.
Amen, amen, amen.
Asante.
Ndĩreciria nĩ wateithĩka mwĩroreri wa Riri TV na nĩ wateithio mũthenya wa ũmũthĩ. Kiumia gitũ kiuma kwĩ arĩa mangiuga atĩrĩrĩ, ciana iria ciciaragwo hĩndĩ ĩyo mehia nĩ maingĩrĩka. Waigua kiugo kĩa mbere kĩa Ngai gĩatwĩra atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio Ngai nĩ aũthũire. Ngai nĩ athũire ũndũ wothe wĩkagwo na hitho, na twerwo ciana icio cihananĩrio na iria ciaciarĩtwo hĩndĩ ya matukũ macio, na Ngai agĩcirega, na twoka twaigua atĩ nĩho ngũri athomire andũ arĩa oru mũno. Na nĩkĩo warora maũndũ marĩa marekwo nĩ ciana cia thikũ ici, aciari aingĩ marauga nĩ a single mother na nĩ moĩ purpose. Na kĩndũ kĩrĩa kĩngĩtũhonia ndungata Ngai kũringana na ũrĩa ndamũthikĩrĩria nĩ ũma. Angĩkorwo nĩ ũramenya mwana waku aciarĩtwo nĩ pastor fulani, we wĩ ta mũtungatĩri nĩ ũrabatara kuga ma. Tondũ na kanitha nyingĩ cirahingwo nĩ tondũ rĩrĩ pastor akinya handũ anyitwo nĩ kaũndũ ta kau, andũ atũrahehagĩrwo nĩ andũ ta acio, na ũgakora nginya nĩ aremirwo nĩ kũhunjia, hinya wa Ngai nĩ wa mũthi, tondũ athiĩ kwama harĩa mbere arona mũndũ ũramwandĩkĩire message ho aramwĩra waga kũndũmĩra mbia no ngũgũtũma kwa media, waga kũnjĩka nĩ ngũgwĩkĩra. Tũkauga atĩrĩrĩ, mwana ũcio wa mbere nĩ arabatara kũmenya ũma, nĩ arabatara kũmenya ithe, na twerwo atĩrĩrĩ nĩ ndungata ya Ngai atĩ mwana ũcio nĩ arabatara haki ciake. Na atwĩra ciana nyingĩ ciĩ street-inĩ tondũ mapasta maingĩ kana andũ arĩa maragĩra ciana, ona we wĩ mũthuri ũhikĩte, mũthuri wa kanitha, tũtiraha kũruta ndungata cia Ngai mahĩtia, twĩ haha tũrongerere, tondũ twerirwo nĩ ndungata ya Ngai ĩgĩtwĩra atĩrĩrĩ, family ya mbere yambirwo nĩ Ngai, ithe na roho, na agĩcoka arehe family, nĩ acokire we mwenyewe Ngai na roho na ithe nĩ family, na tũrahonia family kũrĩa family cihĩirie.
Amen.
Tũtirĩ haha kũruta mũndũ mahĩtia, twĩ haha kũrũngana. We wĩ ta mũtungatĩri rĩ, kũringana na ũrĩa twaigua nĩ atĩrĩrĩ, mwana rĩ wa na nja rĩ, mwana ũcio ũhithĩtie mũtumia ũcio rĩ, atĩ wĩre mũtumia waku ũmwĩre niĩ nĩ ndĩ mwana wa na nja, na ũcoke mwĩre mũtumia waku mũmenye ũrĩa mũrĩteithagia mwana ũcio, ũmũtue wa bamĩrĩ yaku, nĩgetha rĩrĩ twaigua mwana ũcio arĩirwo nja wa kĩhiko mbere ya Ngai ahana ta rũciaro rũu rũũru rũu rwacokaga kũruma Ngai na kũruma kiugo gĩake. Twacoka twerwo atĩrĩrĩ, we wĩ mũtumia wĩna mwana wa nja rĩ, reke mwana ũcio amenye ithe wa mwana ũcio. Tiga kũhenagia mwana atĩ baba wao nĩ akuire, nĩwe piũ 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 mwanake baba wao nũ. Mwĩre ma na ũkamwĩta mũcemanio, no ti hĩndĩ ĩrĩa mũnini akinyia mĩaka ya kũgimara, ũkamwĩra nĩ tũthiĩ tũcemanie na baba wanyu, na ũkamenya sure mũthuri ũcio nĩ amenya nĩ arĩ mwana, tondũ mahĩtia marĩa maroka nĩ atĩrĩrĩ, andũ marahitha reality kũringana na ndaigua ndungata ya Ngai, na makahana ta mangĩenda kũhithĩrĩra. Na twĩ haha nĩgetha twĩna ndungata ya Ngai tũkĩhonia ũma rĩ, hau nĩho tũrenda kũmenya. Na tũrenda kũũria atĩrĩrĩ kĩũria gĩkĩ, mwana ũyũ rĩ nĩ abataire kuoyaga ũteithio kũrĩ ithe?
Na mũithe nĩ abataire gũkorwo agĩ contribute he mwana. We wĩ ta mũirĩtu nĩ wakĩgĩa mwana, ndũnakĩmũte, na nĩ mwana nĩ nĩ wa pastor fulani, na nĩ ũtũrĩte ũmũhithĩirie, tondũ a good name is better than riches, kwĩ andũ maugaga ũguo, na ndũngĩenda gũthũkia rĩtwa rĩa pastor ũcio. Na tondũ gĩko gĩkĩ mwekire mũrĩ inyuĩ erĩ rĩ, na nĩ mwakĩgĩa mwana rĩ, mũrĩ inyuĩ erĩ ndungata ya Ngai rĩ, mabataire gũka maikare thĩ marĩ erĩ, mamenye ũrĩa mekũrera mwana, ũrĩa mwana ũcio egũthomithio, na ũrĩa mwana ũcio egũkũra ũyũ ũcio nĩ ithe, kana mabataire gũtũra mahithĩte na gũkũ rungu rwa metha. Tũcokerie kiugo kĩu.
Asante. Kile nitasema ni kwamba wakati tumegundua ya kwamba mchungaji akilala na msichana anazaa mnefili, kwa sababu huyu msichana ni dhambi, mulianguka kwa dhambi, na pengine mulianguka mkiwa katika mumelewa na shetani, yaani mumelewa kabisa na usichana, mumelewa na dhambi kabisa. Na kwa sababu mumelewa na dhambi, ndio mnapata mazao ya mtoto mwenye hana hatia. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo nimesema ya kwamba kwa sababu hatutaharibu nyumba ya mchungaji na hatutaenda kuharibu kazi ya Mungu, ile kitu inastahili ya kwanza ni wewe msichana kutubu, na wakati mtoto atafika unatubu. Na maandiko inasema wakati tumekiri dhambi zetu tumesamehewa, na dhambi zetu zinasamehewa na zinasaulika, na Mungu anazitupa mbali kama vile kutoka kwa kuchomoka kwa jua kuko mbali na kutua kwake. Kwa hivyo wakati utakuja utubu na urudie njia za Mungu, Mungu atakubariki na jamii yako, kwa sababu mambo haya yanaweza kuharibu nyumba ya Mungu. Na pia mchungaji unastahili kwanza kuhakikisha aliyekuandika, kwa sababu ni Mungu, katika madhabahu umezikiri dhambi zako na ukazikana. Ni kwa sababu ile dhambi ambayo imefichwa ndani ya moyo ni lazima itajirudia. Ukiisema useme mimi nilishikwa na mashetani na nikaanguka katika usherati na nikazaa, lakini huyu mwanamke ameokoka na tumeomba Mungu akamfungulie njia. Mungu anaweza fungulia huyo msichana na akaolewa. Mungu anaweza mfungulia njia na akapata ndoa. Tumepata watu wengi sana wameolewa na watoto watatu, wameolewa na watoto wanne, lakini tunataka kukomesha hiyo mambo ya watoto kupatikana nje ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Maana hiyo mambo ni mambo yako na utata. Huwezi ukaolewa na mchungaji kama mke wa pili, na mchungaji hawezi kuishi kwako ati anakuletea usaidizi. Hapana. Ni wewe mwanamke na wewe mchungaji mtakiri dhambi zenu na mzikane hizo dhambi, na huyu mwanamke atasamehewa na wewe mchungaji utasamehewa. Na basi mkisamehewa, msirudie the same mistake, na huyu mwanamke atapata ndoa na Mungu atamsaidia.
Amen, amen.
Ili tuweze kutunza kanisa la Mungu. Na wewe mwanamke ambaye sio mchungaji umezaa naye, ni mwanaume wa kando, na unajua huyo mwanaume ameoa, na bado wewe umeokoka na uko ndani ya nyumba ya Mungu, ama uko pale nje, hata wewe unaendelea kuzaa majitu, na ndiyo ndani ya hiyo majitu kunatoka makahaba, na anaweza tukosa kutoka kahaba. Ninataka uangalie maisha ya wale watu ambao maisha yao ni mbaya sana. Utamsikia akisema mamangu alikuwa single mother, Kuokolewa kwa kukimbia kwa Yesu na kukombolewa na kuachana na hizo njia na kuanza njia mpya.
Amen. Amen.
Kila mtu, maandiko inasema, yeyote anayempokea Kristo kuwa mwokozi wa maisha yake anafanyika kuwa kiumbe kipya, na ya kale yamepita, tazama hayaangaliwi tena. Unaweza tu ukaokoka na ukawachana na hizo njia, na haijalishi hata kama ulikuwa kahaba, haijalishi. Yeyote anayekuja kwa Yesu husamehewa 100 kwa 100, na maandiko inasema japo kuwa dhambi zake ni nyekundu kama damu, inasafishwa inakuwa nyeupe kama theluji.
Amen. Amen.
Na hakuwezi kupatikana mtu ambaye ataanza kusema yule alizaa na mchungaji, yule alikuwa kahaba. Hapana, maana dhambi zako zitakuwa zimeoshwa na umezalika upya, na kwa hivyo utaanza kupata baraka mpya. Utapata mke mume wa halali, utapata mke wa halali. Na wewe mwanaume ambao umeweka mpango wa kando na unajuana na Mungu, wewe gharika iko njiani. Toroka kabla gharika ikupate. Tubu kabla gharika ikupate. Kuna mama mmoja alikuwa ameuliza swali, kama nikikumbuka, akisema mume wangu ni deacon na ako katika kanisa, ako salama na ako sawa na wanawake wengine, anakunywa na ni mzee wa ni deacon, anafanya umalaya na ni deacon. Deacon, wacha nikwambie, kwa sababu unajijua wewe na wale madikoni wengine mko na tabia kama hizo, ninawaomba katika jina la Yesu, mnaendelea kujaza dunia ya Mungu majitu, na hao majitu ndio watakuja kuleta shida katika ufalme wa watoto wa Mungu. Hao ndio watakuwa Wafilisti, hao ndio watakuwa wapiga Kristo. Na akianza kupiga utakuwa unajua ni mtoto wako, na huwezi ukaepuka ukweli. Toroka na utubu, toroka na uachane na hizo njia mbaya kabla hujamezwa na gharika ya Mungu, katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Haya, tuthiĩ kũrĩa kwa ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria, tũkwĩrire ũtũtũmĩre uge waku kana woni waku. Na kiugo gitũ thimũ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa ndungata ya Ngai aratũ drive, arahutia ndungata cia Ngai, tondũ atwĩrire atĩ ndungata cia Ngai nĩ arĩithia mbũri, ti arĩi a mbũri. There is a difference between a shepherd and a lion.
Amen. Yes.
Na rĩu tũkauga atĩrĩ, tũtirĩ ti predator, ti kũrĩa marĩaga mabataire gũcigitĩra.
Ita.
Na tũkauga ũtũme uge waku tondũ nĩ tũrahũrana. Na he mũndũ oria atĩrĩrĩ, ndungata ya Ngai, okay, kũrĩa ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria, ngatho kwĩ Daniel James Gĩkũnya, arauga atĩrĩrĩ, immorality in the church. So nĩ andũ aingĩ marona. Haya, he mũndũ ũrĩtie kĩũria gĩkĩ wambe ũcokie. Haya, arauga atĩrĩrĩ, rĩtwa rĩake nĩ Jeremia Njoroge. Let me ask this, if a situation come to the situation like this, angĩkora rĩu kĩũndũ-inĩ ta kĩu gĩa gwĩka ũtharia na akagĩa na mwana, and is a pastor allowed or can he marry the second wife? Kĩu nĩ kĩũria namba ĩmwe. Acokaga atĩrĩ, is this godly for a servant of God to be carried away by the lust? Kĩu nĩ kĩũria namba igĩrĩ. Na agacoka akoria atĩrĩrĩ, will it be made public to make it clean, ama itafanywa kisirisiri? Hiyo maneno tuyakanyagie. Amba ũcokie kĩũria kĩu.
Amen. Asante sana Jeremia. Haya mambo tunaongea, na ndio maana tumeomba kwanza Mungu atupatie ufahamu. Hii mambo imejaa, iko kila pahali, iko kila kona, na mambo haya yanafanyika. Na kumbukeni niliwaambia ya kwamba ukitaka kumjua mchungaji wako ni lazima utazame matunda anayoyazaa. Na tuliwachana tukisema evaluate your pastors. Nikijibu swali ya kwanza ni kwamba maandiko inasema in the book of 2 Peter ya kwamba Mungu amewapatia nafasi. Na wakati mwingi watu wanajiuliza, kwani Mungu haoni huyu pastor anafanya makosa? Kwani Mungu hawezi kufanyia huyu pastor mambo? Maandiko inasema ya kwamba amewapatia muda wa kutosha ili waweze kufikia kutubu na kuachana na dhambi zao. Na nikijibu swali ya kwanza ambaye mchungaji ameingia katika hiyo mambo na tayari amezaa na yule msichana, anaweza Kitu ya kwanza anaelewa na kujua ya kwamba Mungu alimuumba Adamu mmoja, akamuumba Hawa mmoja, na wala hakumuumbia Hawa wawili. Na maandiko and the Christian law inasema ya kwamba hata kama mlishikanishiwa pale kwa DC, inasema ya kwamba kama umeoa in a Christian manner ama umeoa in a law manner, haufai kuwa na mke wa pili. Na kwa hivyo outrightly haustahili kuoa mke wa pili, ijapokuwa unless you are an Nephilian, unless you want to twist the truth and become a Nephilian. And let me tell you, you will be causing more trouble than before if you married a second wife. And let me tell you and remind you again, a second wife, God said when he married, when he put Adam and Eve together, he said, hakuna mwanadamu yeyote ambaye anastahili kuwaweka kando, na mwanamke wa pili anaitwa kifo. Kwa hivyo wewe mwanaume, kumbuka wakati tuliongea habari ya the immoral woman, ndio uingie katika lust, ulibebwa na immorality ya huyu mwanamke, ndio ukajikuta mumeanza kufanyana, mumeanza kubomoa hekalu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ninakumbuka tuliongea juu ya hiyo mambo sana. Na kwa hivyo wacha nikwambie mchungaji, ukioa huyo mke wa pili utakuwa umeoa kifo, utakuwa unaishi kifo, unakula kifo, unakula kifo, unalala kifo wewe. Njia ni moja, hadharani semeni dhambi zenu, na ikiwezekana hapo kwa hiyo kanisa unachunga. Usidhani hawajui, wanajua. Enda usimame boldly kwa madhabahu, useme shetani alininyemelea na akaniangusha chini na nikazaa, na leo ninaomba msamaha kwa Mungu na kwa washirika na kwa nyumba ya Mungu. Kulingana na kanuni zenu za kanisa, pengine utasimamishwa for some times ili uangaliwe, baadaye utakuwa reinstated. Na kama you are a senior pastor, unajiita bishop na umefanya kitendo hicho, wewe ni zaidi ya jitu, kwa sababu hauwezi kuwa unaongoza kanisa na umejawa na uovu. Unahubiri injili gani wewe? Unaita watu waokolewe na nini? Na wacha nikwambie, kuna kitu kibaya sana mchungaji unaweza kuwa ukifanya. Ujue wakati unaanguka, wakati umeshikwa na lasta, hiyo kitu imejaa kwa kanisa. Wewe mbona unataka kumaliza kanisa? Ukiona umeingiwa na roho ya usherati, wazee wote katika hiyo kanisa wameingiwa na hiyo roho, na ndio utakuta chairman wa hiyo kanisa ataoa bibi ya pili. Wewe nikuulize mchungaji, unataka umasajiwe your ego, uambiwe oa bibi ya pili, utachunga kanisa ya mabibi ya pili itakujiwa na Yesu mugani? Unless mchunge Yesu wenu na muweke hapo kwa hiyo madhabahu yenu. Huyo ndio Yesu atawakujia mtakaye mchonga mkiwa mumeoa mabibi wawili. Hiyo ni roho mbaya. Ikane na usioe, endeni mkane na huyu msichana aombewe toba na akuwe tayari kutubu. Ni kwa sababu tayari wewe uko na jitu na itahangaisha kazi ya Mungu. Kwa hivyo haiwezekani katika Ukristiano unless uende kwa Illuminati ama uende kwa shetani. Na maandiko inasema watenda dhambi wote baba yao ni shetani, unless uende kwa shetani. Na kwa hivyo kama umeitwa katika usafi, kama umeitwa kutumikia kondoo za Mungu, ni lazima uzitumikie katika ukweli. Maandiko inasema katika kitabu cha Yohana, maandiko inasema ya kwamba Yohana 14, maandiko inasema ya kwamba Yesu akawaambia, wale wananipenda ni wale wanatii Sheria zangu na sheria za Yesu kila mchungaji anazijua, na zimeanzia katika kitabu cha Exodus. Zile sheria 10 Musa alizipeana. Wewe mbona unazini wewe na unahubiri Yesu? Wewe mbona wewe umeingiwa na roho ya usherati na unahubiri Yesu? Shughulikia mwili wako, shughulikia madhabahu uliyong'olewa kwayo, shughulikia jamii yako kwanza kabla hujaenda kucorrupt na kuleta mess katika nyumba ya Mungu. Maandiko inasema ya kwamba wale wananipenda mimi Yesu wanatii sheria zangu, na mimi niko ndani yao na wao wako ndani yangu, na kama vile mimi na Baba tuko kimoja, wakiwa wanatii sheria zangu, nitamuongea na Baba na tutafanya makao kwa huyo mtu. Makao ya Kristo iko ndani yako mchungaji, ambao uko tayari kubomoa kanisa la Mungu. Sheria za Mungu ziko ndani yako wewe mchungaji, ambaye unaweza kutoa suruali ya kwanza, utoe suruali ya pili, utoe shati, utoe pesti na ulale juu ya mwanamke. Aliyekutuma ni nani? Unayemtumikia ni nani? Weka hiyo kazi ya uchungaji chini na uende ukatafute kazi. Enda ukatafute kazi. Maana wewe pengine hata wewe ni mtoto wa Nefili. Pengine hata wewe unayefanya mambo kama hiyo umetoka ama umechomoka katika mambo kama hayo. Mungu atusaidie wachungaji. Hata mimi niko na mwili na ninakula vizuri na nimeolewa, niko na mume, na wale wameanguka si ati hawana waume, hata wao wako naye. Sulubisha mwili wako. Na Jeremia, kama unajua huyo mtu, huyo mchungaji, muendee bila kumuogopa. Umwambie enda kanisani utubu wewe, na urudi muite huyo msichana aombewe ili afunguliwe aweze kuolewa. Na akaishwa chini huyo mchungaji. Kwanza maandiko inasema mkigundua ndugu na sio wale wako nje ni msherati, hata msikule na yeye. Unajua unafaa kutupwa nje ya kanisa. Wewe unakula kula kondoo. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Mungu atusaidie.
Amen, amen.
Amen.
Tucoke kũrĩa kwa ng'endo-inĩ cia ũkinyanĩria. No akĩigua Jeremia werwo wa mbere you have na self control ngĩnyita twerwo tũcurubice mĩĩrĩ itũ. So na werwo ũndũ wa kerĩ, mũtumia ũcio ndũngĩhikia mũtumia angĩkorwo ndiko nĩ werwo nĩ Bibilia agĩe na mũtumia ũmwe. We wĩ ta bishop kana wĩ ta pastor ũngĩkorwo na atumia erĩ nĩkĩ? Na kĩũria gĩkĩ kĩngĩ ũkũrĩtie ũhoro wa lust, werwo ũcurubice mwĩrĩ waku, na kĩu kĩngĩ ũkwĩrĩtwo kana werwo ũrũgame kĩgongona igũrũ ũthiĩ uge niĩ ndĩ mwĩhia ona wanyona.
Yes.
Uge wĩ mwĩhia na ũcoke ũthiĩ ũkarĩrĩre Ngai ta Daudi ũrĩa arĩrĩire Ngai thĩinĩ wa Thaburi 51 nĩ ũndũ wa kũiya mũka wa Uria na kũmũciarithĩria mwana wa nanja.
Yes.
Ũguo nĩguo ndungata ya Ngai atwĩra. Haya, kwĩna Caroline Jeria kũrĩa Facebook aratwĩra speak it pastor, speak it in Jesus name.
Amen.
Haya, kwĩna Felicia Nyawira, tuna watch hapa kwa hoteli, thank you nĩ kwaria ma njoro twĩ mĩtambo-inĩ. Haya, kwĩna Sam Mwangi, we kuga atĩ nĩ ũrĩ mwana nĩ ekũra kaba kamenya nĩ niĩ etekũmwĩra. Ũcio ndĩrenda pastor, mwana wa pastor, mwana ndakerwo nĩ wa pastor. No tuga ndũbataire kũmwĩra e mũnini, ũbataire kũmũkinyia kiwango, ũkamwĩra nĩwe baba wanyu, na nĩ ũgakorwo warĩtie na pastor ũcio, tondũ nĩ mũgũkorwo mũsuluhishe maũndũ.
Yeah. Yes. Na nikimaliza hapo kabla asome ingine, wewe ambao unaogopa kumwambia, unalea jitu. Unalea jitu ndani yake. Na usifikiri hata jua. Ni watoto wangapi saa hii walikataa kuambiwa na mama zao, baba yao, na wanawajua? Mimi niko na watoto wengi wameshaniambia mimi nimeenda kukutana na baba yangu na mamangu ajui. Kuna wasichana wengi hata hii town ya Nakuru wanajuana na baba zao, na wewe mama hujui kama wanakutananga na baba yake. Kwa hivyo wacha nikuambie, wakati huyo mtoto atatoka na aanze kutafuta baba yake na amjue, kitu ya kwanza atakuchukia. Kitu ya pili, unangoja mpaka lini ili uende utubu na Mungu akusamee? Na si mtoto wa pasta peke yake, hata wewe umeshika mwanaume ya mtu.
Umezaa jitu. Na wacha nikwambie, Mungu ni mwaminifu sana, ameumbia kila mwanamke mume wake. Na ndio maana kuna wanawake wamekataa kuolewa. Yaani kuna wanawake walisulubisha mili zao na wakawa wale masisters wa Catholic. Mungu anajua kufanya balance yake. Anajua wale wanaume ameumba wenye wataoa wale wanawake wako wanatosha. Wacha kusema ya kwamba hakuna wanaume, ni tabia hauna. Unataka tu kushika mwanaume ya mtu, wewe alale na wewe usikie mzuri, uzae mnefili. Wewe unasikianga mzuri wakati unapelekwa out na huyo mwanaume, lakini hebu angalia maisha ya mtoto wako, unazaa jitu. Mtu atakayebuni vile kanisa itapigwa, mtu atakuwa na shida. Mungu atusaidie kwa sababu mambo haya ni mapana.
Amen, amen. Tugacokia ngatho kwĩ andũ aingĩ moria ciũria.
Amen.
Sam Mwangi, kuna maneno makanisa wahubiri wamekuwa wala mbuzi, wana praise and worship wamewafanya wake zao na washirika zao. Haya, Wanjiko nao leo kuna waka moto, wachungaji mjihadhari for real. Haya, amen mtumishi one Evangelist Veronica Kagendo, amen mtumishi, very powerful, thank you. Haya, Wanjiko nao, may the Lord remember this generation. Na kuna shida for sure, mchungaji to a point unapata watoto wengi na wachungaji end up in not in the church. Uria tugire marakinya handu makahinga kanitha. Haya, Erbagon to corrupt, huyo ni Wanjira Wambui. Thank you Wanjira Wambui, I'm blessed so much, you are a blessed of the Lord. Haya, Anwaweru, wondering, wonderful training, God guide us in our endeavors. Thank you, Ann. Haya, Wanjira Wambui, hallelujah, speak it pastor, may the Lord remember us. Haya, na tukauga kwina Riri Irene Ngugi, Irene Ngige arauga twĩ mĩtambo-inĩ.
Amen.
Tugacokia ngatho cia mwanya kũrĩa othe tuma nao kũrĩa ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria, onacio matũma kwĩ namba ĩyo 0706776833, na acio matũma WhatsApp nĩ twamacokeria ngatho na nĩ njũĩ nĩ wateithĩka. Tũtiuma haha tũkĩhũra hunjia tondũ nĩ kũrĩ na ndungata cia Ngai citoĩ gwĩtukania, na tũrahoya atĩrĩ tũkĩhonia bamĩrĩ rĩ, tondũ ndungata ya Ngai nĩwe Ngai ũrĩa ũthiaga agatwĩkĩra hinya na agatuonia njĩra cia Ngai. Nĩkĩo tũ haha tukihoya Ngai. We ũngĩkorwo nĩ ũgĩte mwana wa nanja wĩ ta mũtungatĩri, honia mũtumia ũcio kana mwana ũcio mũcugurĩkĩre. Na tũcio topic ĩno no tũgathiĩ nayo na mbere nĩgetha tũcokerie acio angĩ moria kĩũria ta Wanjikũ nĩ aria ũhoro ũcio na njĩra ya magegania, auga atĩrĩrĩ, mchungaji to a point unapata watoto wengi na wachungaji end up not in the church. No twende twarie kiugo kĩa Ngai, ndungata ya Ngai nĩ ĩgũthiĩ ĩrehe ufafanuzi makĩria. Na haha ũyũ Samu arauga ũhoro wa washirika atĩ mũtungatĩri akoya praise and worship akamatua atumia ake. So ũndũ ũyũ nĩ ũndũ ũhutĩtie society. Na tũraugire Ngai nĩwe kĩongo gĩa pastor. Koguo we mũtungatĩri tũtirĩ haha tũkũhũre, twĩ haha ũguo werwo. Angĩkorwo nĩ ũrĩ ciana kanitha-inĩ na nĩ ũgĩte na atumia anja, wambe wathiĩ warie na mũtumia waku, ũcoke ũrũgame harĩa kĩgongona igũrũ uge niĩ ndĩ mwĩhia na mwanyona na ndirĩ mũthingu no Ngai mũthingu. Ũcoke wa kerĩ wanjie ku exercise self control tondũ ahiki othe ndũngĩmatua ku. Na he kiugo ndungata Ngai atũbundithie ũhoro wa Solomoni, agĩtwĩra atĩ arĩkia macio mothe na ahiki acio angĩ othe, no nyende agacokera hau ha Solomoni na ahiki aingĩ na atũconcludire ũrĩa Solomoni augire. Ngatho cia mwanya kũrĩ we tuma nawe kũrĩa kwa Riri TV, na we watũthikĩrĩria, na we ũtatũikĩirie kura kũrĩa kwa Kuza, na nĩ twendete mũno, nĩ wendete gĩbindi kĩa mũtumia ngatha. Ũtũtũmĩre namba yaku, ũthiĩ kwĩ SMS nĩ bure bure, wandĩke Kuza, ũtũme gwĩ 1561 156001, wandĩke rĩtwa Kuza. He mĩtaratara ĩrĩa ũgũbundithio, na nĩ heo ũgũkinya ũrio Regional TV free to air, wandĩke Riri TV, na twahotana gĩcindano-inĩ kĩu gĩa Kuza Award, onawe nĩ ũkahotana. Reke ndungata Ngai atũrĩkĩrie na mahoya na atũhe namba yake ya thimũ nĩgetha we wĩna kĩũria, nginya no ũkorwo wĩ mũirĩtu hau nĩ waigua wahutio na wĩna ga story ũngĩenda gũshare, hihi ũrĩa wathire ũkĩgĩa mwana wa pastor na ũrĩa mũngĩenda gũteithĩka, no arie nake, ona nĩ na thirikari no agũteithie ũrĩa ũngĩka. Karibu mtumishi wa Mungu.
Amen. Wachani tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mara tena tuko mbele zako. Tunakushukuru sana ni kwa sababu ya usemi ambao umetuwezesha kuusema katika neno lako, ufahamu wako, tunakushukuru. Bwana wa majeshi, ninajua ni kazi ya shetani kuharibu kazi ya Mungu. Na Baba wa milele, kama vile ufunuo wako unaendelea kutufunulia, ewe Mungu, tusaidie tu, wasaidie wachungaji, wasaidie katika jina la Yesu.
Ni kwa sababu kama kuna wakati utafika tukue tumejaza kizazi ambacho ni kiofu, Baba, utatuuliza maswali na utakasirika, Bwana wa majeshi, na katika kuangamiza watu hata sisi tutapatwa na ghadhabu yako. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo, wale umejichagulia wakaweze kukufanyia kazi yako, wasaidie na wapiganie kwa utukufu wa jina la Yesu. Maandiko inasema wakati Suleimani alikuwa anafanya utafiti wake, aliona kati ya wanaume 1,000 ni mmoja tu alikuwa mwaminifu. Baba, ninaomba katika jina la Yesu Kristo, mambo haya yana utata ni kwa sababu inawaguza watu ambao umewabariki na kuwapaka na mafuta yako. Baba, ninaomba katika jina la Yesu Kristo ukatusaidie. Tumekataa kuwa watu wa kuangamiza pamoja na kazi ya shetani. Tumekataa kuungana na maagents wa shetani kuendelea kuharibu wale watu ulitutumia katika nyumba yako. Kila wakati tunafanya crusades na tunaita watu wanaingia katika nyumba ya Mungu, na itakuwa ni machukizo mbele zako. Kama Mungu wa Israeli tutawaleta na tuendelee kuharibu. Baba, ninaomba ukawasaidie wachungaji wote katika jina la Yesu. Kuna jambo moja ninajua ya kwamba ni kazi ya shetani kuangusha mtumishi wa Mungu, na ninajua hana marafiki, ninajua hana watu wanamtakia vyema, na hata Mungu ishie milele. Maandiko inasema ya kwamba tunapigana na falme zimejipanga na wamejiandaa kuhakikisha wamemwangusha mchungaji. Baba, ninaomba katika jina la Yesu, wote ambao wameanguka, wote ambao wamepata hawa watoto, Baba, ninaomba kibali na neema yako Mungu ishie milele, wasamehe, ondoa roho ya ugiant ndani yao katika jina la Yesu. Na watoto hawa tunawaita katika nyumba yako, ukafikie kuwakomboa, ukafikie kuwatumia katika kuimarisha injili ya leo katika jina la Yesu. Ponya mioyo ya watu wako, imarisha watu wako katika jina la Yesu. Baba, tunakupa sifa na tunakupa shukurani, ni kwa sababu utaleta usawa na usafi katika nyumba yako. Tunanyenyekea chini yako Baba, na tunaomba uendelee kututumia, tufiche na utufunike kwa damu yako, tutetee tunapotembea, wingu lako la neema litandae mbele zetu katika jina la Yesu. Baba, inuliwa na utukuzwe, uabudiwe, ni kwa sababu unaweza. Yeyote atakayesikia sauti hii, Bwana wa majeshi, na mafunzo haya Bwana, ukawafikishie kubadilika na kukiri na kuzikana dhambi zao, nawe uwe wa ajabu kuwasamehe na kuanza nao upya katika jina la Yesu. Baba, inuliwa na utukuzwe. Wewe ni mwenye haki unayeweza mambo yote. Inuliwa ni kwa sababu ya kila mmoja amefanikisha kupeperusha, Bwana wa majeshi, injili hii. Wabariki na wafaa, watende mema katika jina la Yesu. Inuliwa na upewe sifa, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba hata na kuamini.
Amen.
Amen, amen. Namba yangu ya simu iko katika runinga ni 0724 172 and 000 1, 0724 172 000. Majina yangu ni kama yale yako pale kwa runinga. Unaweza pata injili hii bado katika our Facebook page na katika our YouTube channel. Utatype tu hiyo jina na utapata hayo mahubiri, na Mungu atakubariki sana. Saturday tuko na mkutano mkubwa hapa Mawanga. Kanisa inaitwa, sijui inaitwa wapi, ukipiga tu kona hivi kidogo, sijui kanisa inaitwa nani. Tuko na mkutano ya wamama. Ninawakaribisha watu wote wa Mawanga na wote wa Nakuru. Njooni pale ili tukaweze kusoma na kuelewa vile tunastahili kukaa kama wamama, ili tusije tukaingia katika hiyo mitego. Na Mungu awabariki mnapoendelea kujiandaa. Niliwaambia leo nitawapia namba ya mchungaji wangu, kwa sababu mimi ninajua kuelekeza na kupeana sindano, naye anaweza akakuombea na Mungu akakukomboa kwa mambo hayo katika jina la Yesu. Na namba yake ni 0723 0723 8078 71, 0723 8078 71.
Kwa hivyo unaweza ukamfikia, una karibu pale kanisani Jesus Winner Ministry. Karibuni sana. Ukiwa na swali njoo, tutakuelekeza. Wewe ambao unaweza kuwa umeumizwa hivyo, tutakuelekeza na tuombe pamoja na wewe na tutembee katika hii safari pamoja mpaka tuone umeendelea vizuri na umeishika injili ya Mungu na umeng'oka katika hayo majitu na zile maroho ufuata majitu. Wakati wa Monday ambayo inakuja, tutakuja kuona wale wachungaji ulala na wasichana na wanatoa mbegu zao, wale ambao ulala na wasichana na wanawahimiza waende wakatoe mimba. Tutaona pahali hao watoto wanafanyanga na kile hao watoto wanafanya, na hatari ya hizo mbegu kubwagwa na hatari ya hao watoto kutolewa. Kwa hivyo karibuni sana, endeleeni kutuombea kwa sababu ninajua sio rahisi. Endeleeni kutukumbuka kwa maombi na Mungu ninajua ataitetea kazi yake katika jina la Yesu Kristo. Mubarikiwe. Shalom, ninawapenda sana.
Amen. Thank you nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ. Ngatho cia mwanya kũrĩ atongoria a Riri TV arĩa matũhete kamwanya ga kũrehera gĩbindi gĩkĩ kĩa mũtumia ngatha. Nĩ njũĩ nĩ wateithĩka na wĩ hau wĩ mũtumia nĩ ũbataire kũhoera ndungata yanyu tondũ ti perfect na tũkĩmahutĩra. Na we ndungata ya Ngai nĩ njũĩ nĩ wahutio, tũtinakũhũra, twagũcokia magomano-inĩ ma njĩra. Na ngatho cia mwanya kũrĩ mũtabania wa gĩbindi gĩkĩ nĩwe producer witũ Mary, nĩ tũcokagia ngatho nĩ wĩra mwega atũrutagĩra ũrĩa ũtũmaga tũgũkinyĩre. Na mũhũri witũ wa mbica nĩwe wĩtagwo Sami, na tukauga Ngai wa muoyo amũrathime. Let's meet on Monday, same time, same place, tũbundithanie ũhoro wa Ngai. Na acio tuma nao ng'endo-inĩ cia ũkinyanĩria. God bless you. Niĩ njĩtagwo Miriam wa Karoki na wĩ mũrathime na ndũngĩrumĩka.